Tuko hapa kama waheshimiwa wabunge na sisi tunataka tukubali. Gavana Barasa juzi akiwa kanisa huko Kholera alisema MCAs wafanye kazi yao, na kazi yetu ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata ile huduma ambayo waliamka tarehe 9 mwezi wa 8 kwenda kupiga kura wakitaka huduma. Hii mbolea yenye imeletwa hapa na county government ya Kakamega, 3/4 ya hii mbolea ni mawe imewekwa ndani. Gavana Barasa wakati alikuwa na launch hii mbolea alisema ilipimwa, walipima rotuba ya shamba zetu, wakaenda kuleta ile mbolea ambayo inafaa shamba zetu. Ningependa Gavana Barasa na maafisa wenye wanafanya kwa serikali yake waje watuambie walienda wakapima wakapata mawe ya Dubai ikikuja kwa shamba ya Kakamega inakuwa mbolea, because hapa ni mawe tuko nayo, sio mbolea. Ni makosa sana tuanze kuita hii mbolea, sababu mawe yenye iko hapa ni mingi kuliko ile vitu nyeusi inafanana na mbolea. So hii hatujakuja hapa siasa. Tunajua wahusika hapa ni watu watatu: gavana ya Kakamega, waziri ya kilimo na chief officer ya kilimo na chief officer ya finance. Wakuje waziwazi watuambie kwa nini walileta mawe kuuzia watu ya Kakamega na wakazuia mbolea ya kitaifa ambayo ingesaidia watu wetu kwa bei nafuu kutouziwa hapa Kakamega. So sisi tukirudi kwenye bunge, wakati vitengo vingine vya serikali vinafanya upelelezi wao, sisi hapa mambo ni matatu. Tubebe mbolea hii gunia kwa bunge, tuhesabu mawe iko ngapi na mbolea iko ngapi. Alafu sisi tutafute nani alinunua. Waziri wa kilimo tukitoka hapa awe anajiuzulu kutoka kwa hiyo ofisi wakati tunapeleleza haya maneno. Leo tuko na investment conference Kakamega yenye tumekataa kuhudhuria, sababu hatutahudhuria investment conference na watu wetu huku nchini wanauziwa mawe. Ndio sababu tuko hapa, hatujaenda kwa ile kongamano, na tunaambia Wakenya wote Kakamega County mzima, kama ulinunua mbolea na mbolea yako iko mawe, usirudishe kwa uponye ulinunua. Sisi MCAs tutaorganize tubebe hawa watu wote na hiyo hii mawe tupeleke kwa ofisi ya governor. Naye governor ile pesa amechukua kwa hawa watu wote aiweke tayari, turudishie wananchi wao waende wanunue mbolea ya kitaifa ambayo Mheshimiwa Ruto ameleta, ambayo ni ya bei nafuu na ambayo itasaidia watu wetu kwenda mbele. Asanteni.